Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, leo tuzungumzie kuhusiana na tamaa, tamaa ya binadamu. Sisi binadamu ni watu ambao kwamba tuna tamaa. Katika maumbile yetu tunakuwa ni wenye kutamani vitu, tunataka vitu kwa haraka, tunataka vitu kwa wingi. Si hakuna ubaya. Hii ni katika sifa ya binadamu kama alivyosimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam law anna libni adama wadiyan min dhahabin ahabba an yakuna lahu wadiyani walan yamla'a fahu illa at-turab wa yatubu Allah ala man tab, muttafaqun alayh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau kwamba huyu mwanadamu atakuwa na mlima wa dhahabu au bonde la dhahabu, yani atakuwa na dhahabu nyingi, ahabba an yakuna lahu wadiyani, bado atataka apate bonde lengine au mlima mwingine wa dhahabu. Lau anna libni adam wadiyan min dhahabi, lau kwamba huyu binadamu huyu atakuwa na bonde kubwa, atakuwa na mlima mkubwa wa dhahabu, si ati kwamba atatosheka. Ahabba an yakuna lahu wadiyani, atataka akuwe na bonde la pili la dhahabu. Walan yamla fahu illa turab, hakuna kitu ambacho kwamba kitamtosheleza huyu binadamu isipokuwa mchanga. Pale huyu mwanadamu anapokuwa amezikwa, pale ndiyo tamaa yake imefanya nini? Imeisha. Wayatubu Allah ala man tab, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyotangulia kusema ya kuwa ni katika sifa zetu sisi wanadamu tunakuwa na tamaa, tunakuwa ni wenye kutaka vitu kwa haraka, tunakuwa ni wenye kutaka vitu kwa wingi. Hii ni katika tabia yetu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifafanua hilo ama ameeleza jambo hilo katika hadithi hii ambayo kwamba tumeisoma. Sasa tunapokuwa tuna tamaa au tunataka vitu kwa wingi na vitu kwa haraka, okay, tufanyeni tunavyoweza, lakini tusiingie katika haramu. Tamaa ambayo kwamba tuko nayo isitupelekee sisi kuingia katika haramu, isitupelekee sisi kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa imefika wakati wa sala, badala wewe kufunga duka lako na kuacha biashara yako kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa tamaa ambayo kwamba uko nayo wewe, ikawa unataka kukusanya zaidi na zaidi, hata hujali kwamba ni wakati wa sala, hata hujali kwamba jambo hilo si la sawa. Tamaa yetu isitupelekee kuingia katika kubaya. Tutosheke na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, turidhike na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Iko kesho inshallah, iko wakati mwingine utapata. Usiwe na tamaa nyingi kiasi cha kuwa unadhulumu mwingine, usiwe na tamaa nyingi kiasi cha kuwa unaingia katika haram. Tamaa yako isikufanye wewe ukadanganya watu, tamaa yako isikufanye wewe ukafanya khiana, ukafanya dhulma, ukafanya ufisadi. La, tamaa iko ndiyo tuko nao sisi binadamu, lakini tuijaribu kuidhibiti na kuicontrol. Ndiyo ni katika ada yetu, ndiyo ni katika maumbile yetu, lakini isiwe ni sababu ya sisi kufanya mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Kwa hivyo control tamaa ambayo kwamba uko nayo. Tosheka, shukuru, bado kuna wakati wa kutafuta, lakini unapokuwa unatafuta usisahau ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, usisahau ya kwamba kuna malaika wanaandika, usisahau ya kwamba utaenda kufanyiwa hisabu siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni wale ambao kwamba ni wenye kukinai, wale ambao kwamba wanatosheka, wale ambao kwamba wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.